Je, nina hatia kutoka nje na mwanamke asiyekuwa na mtoto? Mimi na mke wangu tuliachana miaka 4 iliyopita. Na hatukuachana kwa makosa, bali tuliachana kwa uzuri. Na tatizo tu nililonalo ni kwamba yeye huongea vibaya kunihusu kwa watoto wetu wawili, wasichana wa miaka 9 na miaka 8. Nilianza kutoka nje na mpenzi wangu wa miaka 41 miaka 2.5 iliyopita. Nilijua kutokea mwanzo kuwa hakutaka watoto na nikamwelezea kwamba mimi nina watoto wawili. Kwa hiyo hatukutarajia mambo mengi kuhusu uhusiano wetu. Lakini punde tulitambua kwamba tunafurahia kuwa pamoja. Na kila mara tulizungumza kuhusu hilo. Tuliamua tusifanye ili liwe tatizo hadi wakati itakapokuwa tatizo. Tungeonana hadi wakati ule ingekuwa ni vigumu, ambayo ilibidi either tuchague familia yetu au sisi wenyewe. Na nilikuwa wazi kwamba ikiwa itabidi nichague familia yangu au yeye, basi mimi nitachagua familia yangu. Na alisema kweli anaelewa hayo kwa sababu ni muhimu familia kwa mtu. Sasa baada ya miaka 2.5 mimi nimempenda sana na ninafurahi kuwa naye maishani mwangu. Ninaishi naye wakati ule ambao siko na watoto wangu. Tulifanya uhusiano wetu kuwa rasmi hivi punde, na nilishangaa kuhusu mashambulio niliyopata kutoka kwa mtalaka wangu na familia yangu. Mtalaka wangu alisema kwamba mimi nina hatia na kusema kwamba mimi ni baba asiyejali watoto wake, kuwa na mtu asiyependa watoto. Nilimweleza kwamba mpenzi wangu hachukii watoto, ni yeye tu hakutaka kuzaa watoto. Kisha mtalaka wangu akasema kwamba yeye haruhusiwi kuwaona wasichana wetu. Nikamwambia kwamba naliheshimu hilo na kwamba yeye pia huyo mpenzi wangu analiheshimu hilo. Tukaendelea vizuri kwa muda. Sasa tena ninasikia maneno ambayo sio mazuri kutoka kwa binti zangu. Naonekana kwamba wanahitaji sana kuwa na mimi. Wakati niko na wiki moja ya kukaa nao ambayo iko sawa, tulisikizana na mke wangu, lakini binti zangu wameamua kwamba haya yatakuwa ni majuma mawili ama matatu kwa wakati mmoja. Na ninashuku kwamba ni mama yao ndiyo yuko nyuma ya mambo haya. Binti wangu wa miaka 9 aliniambia kitu kumhusu kwamba yeye hataki wamuone yule mwanamke ambaye anawachukia. Sijaongea na binti zangu kwamba nilikuwa ninatoka nje na mtu yeyote. Lakini sijui, ninahisi kwamba ni yeye mtalaka wangu ndiye amekuwa akiwaambia watoto maneno hayo. Sikupata msaada kutoka nyumbani pia. Mamangu na dada zangu pia wanafikiria kwamba nina hatia. Babangu yuko upande wangu, lakini hilo sio tatizo. Kumbuka kwamba kwa miaka hiyo 2.5 ambayo nilikuwa ninaonana na mtalaka wangu na huyo mpenzi wangu bila kuliweka jambo hili wazi, mambo yalikuwa yanaendelea vizuri tu na hatukuwa na matatizo yoyote na binti zangu au mama yao. Ni wakati tu nilipofanya uhusiano huu kuwa rasmi ndio watu wakaanza kutambua mabadiliko ndani yangu.
Kwamba nimekuwa baba mbaya ambaye alimchagua mwanamke juu ya watoto wake. Je, hapa nina hatia kuyafanya mahusiano haya kuwa rasmi? Je, ilikuwa ni kosa? Akauliza mwandishi. Lucky Penny alimwambia, je, kila mtu anajuaje kwamba mwanamke huyu hataki watoto? Haya ni mambo ambayo yanafaa kuwa sio mambo ya kawaida kuzungumzwa na kila mtu ambaye yuko maishani mwako. Kile tu ambacho kila mtu angefaa kujua ni kwamba wewe unatoka nje na mwanamke huyu na hauko tayari kumjulisha kwa watoto wako. One Tiger akasema, oh, kwa hiyo hili ndilo tatizo. Ni wakati wa kumweka wa kuyazuia maneno unayomwambia mama. Wakati mwingine usiwe wazi sana na mambo kama, sema mambo kama pengine siku moja. Sio lazima useme kila kitu kuhusu maisha yako. Hakuna mtu anayekudai habari kuhusu maisha yako. Hata ukitaka kuzaa watoto wengine wala usipotaka kuzaa watoto wengine, sio kwamba unaahidi kitu chochote kuhusu maisha yako kwa mtu mwingine. Utajifundisha kuzuia mdomo wako kuongea maneno mengi kwa watu wengi. Affectionate akamwambia, inaonekana kuwa unahitaji kuwa na mazungumzo na mtalaka wako kuhusu utesaji wa watoto, kwa sababu hili ni kunyanyasa watoto. Na pia unastahili kuongea na mamako na umwambie kwamba ikiwa anataka kuwa na uhusiano na wewe na binti na wajukuu zake, ni lazima aache kufanya mambo kinyume, afanye mambo ambayo yako wazi kama mtu mzima. Level Mobile akasema, na kwa nini mtu atatarajia watu ambao wako katika miaka yao ya 40 kutaka kuzaa watoto wachanga? Haya ni matarajio yasiyofaa, yasiyokuwa na msingi. One Tiger tena akarudi akamwambia, hili ndio kweli nilikuwa nafikiria. Hata hawangejua kama huyu mwandishi hangewaambia. So kwa nini aliwaambia? Pengine iwe sababu ni kwamba yeye hakutaka kukutana au kuhusiana na watoto wake, na ilibidi amwambie au amweleze kwa nini hakutaka kukutana na familia yake au watoto. Manake sielewi kwa nini hili ni jambo ambalo angemwambia mtu. Hata hivyo, haina maana yoyote katika mahusiano haya. Nina hakika kwamba angeelezea tu maneno yale ambayo yanafaa. Angemjulisha tu kwamba huyu ndio mwanamke ninayetoka nje naye kwa sasa. Hayo mengine ya watoto na kutokuwa na watoto na kutokutaka watoto hayangetokea. Yale hayangefaa kuzungumziwa mbele ya watu kwa sababu hayawahusu hao watu wengine. Pudding Neither akasema, anasema kwamba alijipa kwa huyu mtu ambaye amekuwa akitoka nje naye kwa miaka 2.5. Wewe unahakikisha kwamba umejicommit kwa mtu ambaye hata hajakutana na watoto wako. Ninajua jinsi ambavyo ningehisi kama mimi ningekuwa huyo mtoto ambaye ninagundua tu ghafla kwamba babangu yuko katika mahusiano na mtu ambaye hata sijamsikia. Disastrous Wildcat akasema, inabidi ujue kile ambacho mtalaka wako amekuwa akiwaambia binti zako nyuma yako. Sijui uko wapi, Lakini hii inaonekana ni kama kumtenga mzazi mmoja. Nowhere pia alimpa ushauri akasema, kaa chini na binti zako na uwaelezee kwamba huyu mpenzi wako hawachukii, ni kwamba tu yeye hana watoto wake mwenyewe. Ni uwajulishe kwamba mama yao hamjui huyu msichana, hamjui mwanamke huyu, na ni makosa sana kumuita kusema kwamba ana chuki. Kufanya hili litatoa mawazo mengi ambayo watoto wako wamekuwa ambayo hutaki yawajie kichwani, maana baada ya kuambiwa maneno mabaya na mtalaka wako. Lakini inabidi ulikanyagie hili kwa sasa kabla mtalaka wako akutenge kabisa na watoto wako. Pia inaonekana ni jambo zuri huwa wanachukua muda mwingi kukaa na wewe kwa wakati huu. Itabidi wakati mwingine wakutane na huyu mpenzi wako. Hakikisha kwamba kukutana huku ni katika hali ambayo ni nzuri, pengine wakati mko mahali pa furaha na unafurahia na watoto wako, ndipo ufanye ukutane nao. Inaonyesha kwamba huyu hili la mtalaka wako kuongea vibaya kukuhusu kinyume chako na watoto wako na kumfanya huyu mke wako, huyu mpenzi wako wa sasa aonekane kuwa mbaya ni jambo la kutenga mzazi, na pia itawadhuru watoto wako katika mahusiano yao ya usoni. Hakikisha kwamba umehifadhi kila ujumbe na kila barua ambayo mke wako amekutumia, ikiwa itatakikana upeleke haya kotini kujadili jinsi ya kukaa na watoto wenu.